Tunafanya uzinduzi rasmi wa huu mradi mkubwa wa kanda maalumu ya kiuchumi ya Mkinga. Niwashukuru sana waandaaji, lakini kwa namna pekee bodi ya kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga kwa kunialika kuwa mgeni rasmi jioni hii ya leo. Ndugu zangu, uzinduzi huu wa mradi huu muhimu unalenga kuunga mkono jitihada za Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na Serikali ya Awamu ya Sita kwa ujumla wake chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga uchumi wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu, kama mnavyojua, serikali inaendelea kuvutia uwekezaji wa ndani na nje na nje ya nchi kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji, lakini kwa ajili pia ya ufanyaji biashara. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji, nichukue nafasi hii kushukuru sana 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 ndugu yangu Bwana Ally Kassim Mohamed, mkurugenzi wa kanda maalum ya uwekezaji kiuchumi ya Mkinga, lakini pia na wadau wengine ambao tumeshirikiana katika kubuni mradi huu muhimu sana ambao naamini utakuwa na matokeo chanya kwa nchi yetu, ambao hatimaye leo ninauzindua rasmi kwa ajili ya utekelezaji wake, ambapo kwa sasa nimeambiwa utekelezaji uko katika hatua mbalimbali mahususi za kujenga miundombinu kama ambavyo tunaonyeshwa katika na mtaalamu hapa. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nafahamu kuwa mradi huu unatekelezwa katika mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga ni mkoa wenye fursa nyingi za kibiashara ambazo zinachagizwa na nafasi yake ya kijiografia. Kwanza, uwepo wa uthubutu na jitihada za Watanzania katika kuboresha na kuimarisha miundombinu ya uwekezaji na shughuli za kiuchumi ni jambo kubwa ambalo kwa kweli linapaswa kuungwa mkono na serikali. Na serikali yetu ya awamu ya sita, kama nilivyosema, chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuunga mkono wawekezaji wa kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga, na tutoe pongezi kubwa kwa kuchagua kuwekeza katika mkoa wa Tanga. Ndugu zangu, uanzishaji na ukuzaji wa miundombinu ya kiuchumi katika sehemu mbalimbali za nchi ni jitihada inayokwenda sambamba na sera ya uchumi wa viwanda pamoja na mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapongeza sana sana wawekezaji kwa hatua hii na kuona umuhimu wa kuiunga mkono serikali katika kutekeleza majukumu yake kwa namna ya kipekee. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa Mkinga Economic Zone. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nimeambiwa sehemu ya kwanza ya mradi huu inakadiriwa kugharimu takriban dola za Kimarekani milioni 50 ambazo ni sawa na bilioni 117 za Kitanzania. Lakini zaidi tunategemea kupata takriban zaidi ya ajira 3000 za moja kwa moja, lakini pia na zisizo kuwa za moja kwa moja ambazo zitapatikana kupitia mradi huu. Na ni matumaini yetu kwamba asilimia kubwa ajira hizo zitawanufaisha Watanzania. Lakini pia ndugu zangu, hili linaenda kutatua au kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu kwa kutoa fursa mbalimbali ndani ya mradi huu. Ni matumaini yetu kwamba wakazi wa eneo la Tanga, lakini mahususi kule Mkinga, watakuwa wanufaika wa kwanza katika kutokana na faida za mradi huu. Aidha, nimepewa taarifa kwamba Ujenzi wa sehemu ya kwanza ya mradi huu unatarajiwa kumalizika ndani ya robo ya kwanza ya mwaka 2023. Ndugu zangu, ni matarajio yetu kwamba uwekezaji huu utachangamsha au kutoa fursa mbalimbali, na tunategemea fursa hii mapema ili kwa pamoja tuweze kunufaika na uwekezaji huu. Ndugu zangu, vile vile ninayo furaha kusikia kwamba mradi huu unajumuisha wawekezaji kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni zikiwemo Misri, Tunisia, China, Poland, Ufilipino, Riyadh, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Bangladesh, India na Bulgaria kwa kutaja chache. Lakini ninaamini ushirikiano na uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi yetu ni ishara tosha kwamba mradi huu utakuwa wa kipekee na wenye kujumuisha uzoefu, taaluma, teknolojia kama tulivyoona hapa kutoka nchi mbalimbali duniani. Tunaamini utatumia teknolojia za kisasa ambazo zitakuwa ni rafiki kwa mazingira. Sisi sote ni mashahidi kwamba baadhi ya miradi imekuwa si rafiki sana kwa mazingira na matokeo hasi katika maeneo mengi tunayaona, na sisi kama Tanzania tungependa miradi hii mipya inayowekezwa sasa izingatie, na tunaamini itakuwa rafiki kwa mazingira yetu. Hivyo basi, napenda kusisitiza kuwa mradi huu ukawe chachu ya uwekezaji, lakini pia ukatoe fursa ya kujikwamua kiuchumi kwa Watanzania walio wengi. Nataraji kuona wawekezaji wenye nia ya kuwekeza katika mradi huu wakipewa ushirikiano na taasisi zetu za kiserikali. Kama nilivyotaja, tunao kituo cha uwekezaji hapa, tunao EPZ na taasisi nyingine ambazo ni muhimu sana kuhakikisha tunasaidia wawekezaji hawa kuweza kufikia lengo lao, lakini pia kuhakikisha tunafikia azma ya serikali yetu au nchi yetu ya kuwa na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu, ninaamini tutahakikisha tunawezesha kukamilisha taratibu za usajili na uwekezaji kwa muda mwafaka au muda stahiki kupitia taasisi zetu. Mazungumzo yangu na waendeshaji wa mradi huu kabla hapa yamesisitiza hilo, na natumaini kuona litafanikiwa kwa 100%. Ndugu zangu, tuna mifano michache ambayo tunaamini huu hautakuwa sawa na hiyo mingine. Kuna maeneo maalum ya kanda maalum za uwekezaji ambazo bado zinasuasua. Nisingependa kuzitaja hapa, lakini naamini ndugu yangu Ali, wewe Ali Kassim hautakuwa mmojawapo kama miradi hiyo mingine ya maeneo kanda maalum za uwekezaji ambazo hazijafanikiwa. Naamini mradi huu utaenda kufanikiwa na kuwa mfano kwamba katika miradi hii kumbe hata sekta binafsi ambazo kimsingi Rais wetu mpendwa amesema nataka kuona sekta binafsi ikiwa katika mstari wa mbele, in a driving seat, iwe ni engine ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa naamini kwa mazingira haya ambayo serikali inaipa sekta binafsi kuonesha kwamba kweli inasaidia na inathamini ushirikiano mkubwa tunaotoa kama serikali. Naamini pia itakuwa ni mradi ambao utakuwa ni chachu za uboreshwaji wa huduma za kijamii kama vile elimu, maji na afya kupitia mapato ya serikali kutoka kwenye mradi huu, ambayo inakuwa kama ni sehemu ya wajibu wa kusaidia jamii mahalia. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tumekuja kushuhudia uzinduzi wa eneo hili kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga, na wengi Tumekutana hapa kama nilivyosema kutoka sehemu mbalimbali. Moja ya kazi yetu kupitia taasisi zetu, tunaamini mtataka kupata taarifa mbalimbali katika hafla hii. Basi na mimi nisiwe mwingi wa maneno, nikamilishe hotuba yangu kwa kusema ninapenda tena kuwapongeza kwa mara nyingine kwa kuanzisha mradi huu, na niwahakikishie kuwa serikali na wizara yangu tupo tayari kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa kwa 100%. Kama nilivyosema, hatuamini kama utashindwa kama baadhi ya miradi ambayo tumeiona inasuasua, hasa maeneo au kanda maalum za kiuchumi katika maeneo tofauti tofauti. Matumaini ya serikali kuona kuwa wananchi na wakazi wa Tanga hususani wanamkinga wananufaika na mradi huu kwa kupata ajira, lakini pia tunaamini serikali itapata mapato na wawekezaji kupata faida au manufaa ya uwekezaji lengwa katika mradi huu. Ndugu zangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, bado tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje, na hasa wa nje tunawaambia mnapofikiria kuja kuwekeza Afrika, Afrika Mashariki, sehemu sahihi ya kuwekeza ni Tanzania. Ndugu zangu, niwatakie kila la heri na mafanikio uongozi wa kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga na wananchi wote kwa ujumla katika kufanikisha malengo ya mradi huu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba sasa kutamka rasmi kuwa mradi wa kanda maalum ya kiuchumi ya Mkinga umezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Partners wetu ZDS kutoka Egypt. Lengo letu ni moja tu, hawa wenzetu wana capacity ya kuweza kudevelop hii project to the next level. Sisi as a local content, kazi yetu ni ku make sure kwamba it's a successful story. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuleta maendeleo nchini ambayo italeta foreign direct investment pamoja na employment. Hatuna la kusema lingi isipokuwa tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha kutupa vibali na kutuamini. Na sisi lengo letu ni moja tu, kutekeleza maazimio ya Mheshimiwa Rais wetu na kuweza kufanya goals ambazo by 2030 tuwe tumeachieve a very successful story. Hayo ndio malengo ya Mkinga.
Na Mkinga Economic itakuwa inajishughulisha na vitu gani hasa?
Mkinga actually ni special economic zone kama ile ya EPZ pale external. Kazi yake ni moja tu. Hao wenzetu wana nguvu ambayo tutakuwa wao watawekeza kujenga magodown na ma warehouse ambazo hizi mwekezaji akija anakuja kukodi, hanunui ardhi kunini, anaweza kuingia ile siku ya kwanza tukaanza biashara yake, kwa sababu tatizo liliyopo ni kwamba wawekezaji wanakuja wanapata shida, wanapata mizunguko mingi. Sisi lengo letu ni moja, tumepartner pamoja na EPZ na TIC. Sisi tunaleta wawekezaji hizi serikali wanatoa vibali kwa wawekezaji na kazi iendelee. Ndio malengo yetu.
Na kwa nini Tanga sio sehemu nyingine?
Yes, kwa nini Tanga? Kwa sababu watu hawaelewi. Tanga ina bandari. Tanga iko kwenye boda, ni kilomita 30 kutoka Mkinga kwenda boda ya Horohoro na ni kilomita 140 kutoka Mkinga mpaka Mombasa. Sisi tutakacho kufanya, tuta encourage watu kutoka Kenya watumie bandari yetu ya Tanga na watu kutoka nje waje wawekeze pale, watakuwa wanaweza ku manufacture na kusupply vitu vyote kwenda nchi za jirani, Zambia, Rwanda, Burundi, Kongo na nchi nyingine zote. Kwa hivyo hayo ndio matakwa ya Mkinga Special Economic Zone.
Okay, na inaanza lini au imeshaanza tayari?
Mkinga tumeshaanza, tulishajenga na hivi sasa iko kwenye upande wa kuidevelop to phase 1 ambayo itakuwa Actually ni phase 6, na lengo letu ni moja tu, tusingependa kufanya mazungumzo mengi bla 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 nyingi, tungependa tuonyeshe vitendo kuliko mazungumzo.